Dunia inatuhitaji sana. Karibu sana siku ya leo, ikiwa ni mwendelezo wa kufahamu historia mbalimbali na vitu mbalimbali ambavyo bado dunia inahitaji kufahamu. Leo wacha tufungue kurasa tumfahamu mwamba anayefahamika kama Meek Mill. Kipaji chake cha kutoka jalalani, hip hop ikambeba, wengi wakambeza wakamwona ni mtu asiyefaa katika jamii. Leo wachani kufungulie kurasa tumfahamu Meek Mill, mwamba ambaye kipaji chake halisi cha hip hop kimetokea jalalani. Binafsi naamini kwamba msanii mkali wa hip hop lazima awe vizuri sana kwenye freestyle. Pia kwa uelewa wangu kuna namna mbili za kujenga msuli wa freestyle. Namna ya kwanza ni kipaji ama talanta, na hii unapewa moja kwa moja na Mwenyezi Mungu, wala hauisumbukii. Mfano, Ngwea pamoja na Chidi Benz walikuwa wala hawatumii nguvu. Wao ukiwapa topic tu ukawapa biti, hao wanatembea, maisha yanasonga. Lakini kitu kingine ni kuandika. Msanii anayeandika sana mashairi kwenye topics mbalimbali anaweza kuwa mkali wa freestyle. Hivyo ikawa si mbali sana kwa huyu mwamba anayefahamika kama Meek Mill. So ninaposema Meek Mill, kipaji halisi cha hip hop, pamoja na mambo mengine, mwana ni master sana kwenye freestyle. Kimsingi kabla hajafika hata miaka 18, hakuna rapa aliyekuwa anamuweza katika mitaa ya Philadelphia huko nchini Marekani. Mtaa kwa mtaa alikuwa yeye na binamu yake. Binamu yake alikuwa anaitwa Omel. Bato zilikuwa ni nyingi sana. Jamaa walikuwa wanachana sana tena sana mtaani. Huyu jamaa jina lake kamili anaitwa Robert Rihmeek Williams. Alizaliwa mwaka 1987, ilikuwa ni Mei 6 huko kusini mwa Philadelphia nchini Marekani. Maisha yalikuwa magumu sana nyumbani kwao. Mshua wake aliuawa kipindi ambacho akiwa katika harakati za ujambazi. Wakati huo mwamba akiwa amezaliwa ana umri wa miaka 5 tu. Mamake akaweza kuchukua jukumu la kumlea yeye na mdogo wake ambaye ni mwanamke mzuri sana kwa sura anayeitwa Nashema. Maisha yakawa ni magumu zaidi. Maza akahamia maeneo ya kaskazini mwa Philadelphia, akawa anapiga mishe ndogo ndogo kusukuma maisha ya yeye na wanaye, japo haikuwa rahisi. Baadaye Meek Mill akachukuliwa na bibi yake pamoja na baba mdogo wake ambaye alikuwa ni DJ aliyekuwa anaitwa Grandmaster Nelly. Huyu jamaa alikuwa ni mmoja wa ma DJ waliokuwa wanasapoti sana muziki wa hip hop enzi hizo, ambapo watasha na watu wenye pesa walipiga mawe kwa sababu content zake ni content za fujo sana. Huyu Grandmaster Nelly alikuwa na uhusiano na marapa wakubwa kama vile akina Will Smith pamoja na DJ Jazzy Jeff. Sasa kutokana na Meek Mill kuwa karibu na anko wake huyu ambaye pia alikuwa karibu na hawa waliokuwa wanafanya rap kipindi hicho, interest yake juu ya muziki ambao anaupenda sana muziki wa hip hop ikaanzia hapo. Harakati zake za kimuziki zilianza akiwa na umri wa miaka 15 tu. Katika umri huu alikuwa anaandika sana tena sana. Wakati huo yeye na binamu wake ambaye alikuwa anaitwa Omel walikuwa wanazunguka mtaani Philadelphia. Meek anafanya zile rap battle ambapo kwa Tanzania wao wanaita kilinge. Omel alikuwa anasimama kama hype man wake, Meek Mill akiwa anachana. Kipindi hicho unaambiwa hakuna rapa aliyeweza kumuweza Meek Mill huko Philadelphia. Mwamba alikuwa ni wa moto sana. Sasa ikapelekea wakaunda group lao, wao wakaliita Blood Hoods. Wakaongeza washikaji kadhaa wachanaji, hatimaye kundi likakamilika, kundi likajitosheleza. Hili grupu lilikuja kufa kwa sababu wakina Meek Mill walikuwa na issue kibao sana, na mkono wa sheria ulikuwa unawatanda na walikuwa wanakamatwa mara kwa mara. Japo walifanikiwa kutoa mixtape 4, lakini kundi halikuweza kudumu kwa muda mrefu. Mwaka 2008 Meek Mill akakutana na mmiliki wa lebo ya 215 Affiliated Record aliyekuwa anaitwa Chari Mark, akaweza kumsaini katika record label yake hiyo, na baadaye huyu Chari Mark akaweza kumkutanisha Meek Mill pamoja na T.I. Ndipo ukawa mwanzo wa Meek Mill na T.I. kuweza kukutana rasmi na kuingia katika gemu la muziki pamoja. T.I. akaweza kumsaini kwenye lebo yake ya Grand Hustle na kumkutanisha na wanene wa Warner Bros Records. Warner Bros Record wakampadili mwana na kazi ikafanyika. Huu ulikuwa mwaka dume sana kwa Meek Mill kwa sababu alikamatwa kwa ishu za madawa ya kulevya na umiliki wa majengo kinyume na utaratibu. Bosi wake T.I. pia naye akakamatwa kwa ishu za umiliki wa majengo kiuharamu. Yeye na bosi wake wote wakapigwa ndani bana, kazi haikufanyika. Mwamba akaona kama maisha yake ni mkosi kila siku. Hapana, Meek akatoka Rupango mwaka 2009 rasmi akaweza kutoka tena jela. Pale Grand Hustle kulikuwa na DJ mmoja mkali sana aliyekuwa anaitwa DJ Drama. Ndiyo, kama unapenda hip hop, kama unafuatilia hip hop, huyo huyo unayemfahamu DJ Drama ndiye ambaye tunamzungumzia hapa. Baada ya kutoka Lupango, Meek Mill akaungana na huyu Msela wakatoa mixtape moja, ilikuwa ni mwaka 2010, ambapo katika hiyo mixtape ambayo ilikuwa inaitwa The What Is Over. Kwenye hii mixtape kuna ngoma kali inaitwa Rose Red ambayo ndio kama lead song ama nyimbo mama katika hiyo mixtape. Sasa mwaka huo huo 2010 kuna siku Rick Ross alikuwa anakuja Philadelphia kikazi. Ross akatweet akaandika, oya wanangwe, nakuja Phila, nichape kolabo na nani mtaani hiyo? Mashabiki wakamiminika kwenye reply section ya Twitter ya Rick Ross, wakamtaja sana Meek Mill. Recommendation za Meek Mill zilikuwa shazi mpaka Big Boss mwenyewe akashtuka, like damn, who the hell is boy? Meek Mill ni nani huyu? Ross alipofika Philadelphia akamtafuta Meek Mill, wakagonga remix ya Rose Red. Uhusiano wao ndipo ulipoweza kuanzia rasmi kati ya mtu mzima The Boss ama Rick Ross pamoja na Meek Mill. Kwa sababu T.I. alikuwa ni mgeni wa Lupango ama magereza mara kwa mara, ikabidi sasa Meek atafute sehemu nyingine ya kupambania ndoto zake katika muziki. Akavunja mkataba na Grand Hustle mwaka 2010, brandi ambayo iliweza kumpa nafasi pia ya kuweza kutambulika iliyokuwa chini ya mtu mzima T.I. Baada ya kutoka Grand Hustle, mwana akawa ni mshikaji sana na Rick Ross mpaka pale alipoweza kusainiwa Untouchable Maybach Music Group ya kwake Big Boss Rick Ross. Hii ilikuwa ni Februari ya mwaka 2011. Kimsingi hapa ndipo Meek Mill aliponoa nanga katika gemu la muziki wa hip hop. Wakati anajiunga alikuta MMG wanafanya albamu yao pamoja ya Self Made. Akapewa chance ya kuibless Self Made, akatengeneza ngoma yake ya kwanza Tupac Back, akamshirikisha Rick Ross, akaitupa ndani ya Self Made. Baadaye akatoa ngoma ya pili I'm Boss, akaitupa pia Self Made, ambapo hii I'm Boss ilikuja kufanyiwa remix. Ndani kulikuwa kuna Lil Wayne, T.I., Birdman, Swizz Beatz, DJ Khaled pamoja na Rick Ross mwenyewe. Hii remix ilienda mpaka nambari 51 kwenye chati za Billboard. Iko na biti fulani mcharazo, mdundo wa kwenda. Ngoma hii ilikuwa ni ngoma hatari sana. Baadaye Mei mwaka 2012 akatoa mixtape yake ya kwanza na MMG kwa jina la Dream Chasers. Ilipofika Agosti ya mwaka 2012 akatoa albamu yake ya kwanza ya Dream and Nightmare. Humu ndani ndo kulikuwa kuna ule wimbo unaoitwa Controversy wa kuitwa Amen. Alifanya na Drake pamoja na Jeremih. Na hii kwa sababu alikuwa na parole kutoka kwenye kesi ya vyuma. Hakuruhusiwa kuipromote hii album wala kufanya show ama concert yoyote ile. Album haikufanya vizuri kivile, japo ilikuwa na ngoma kali tena kali sana. Ilipofika mwaka 2013 akakamatwa kwa makosa hayo hayo tena, kuviolate parole. Akaenda jela miezi 6 mpaka Disemba. Akiwa jela akatoa mixtape nyingine kwenye series ya Dream Chaser. Akaendelea na maandalizi ya albamu yake ya pili kwa jina la Dream Worth More Than Money. Hii aliitoa Juni ya mwaka 2015. Ilipofika mwaka 2012 pia alikuwa ameshasaini mkataba na Jay-Z kwa ajili ya kuwa chini ya lebo ya Roc Nation. Dream Worth More Than Money ilienda mpaka nambari 1 kwenye chati za Billboard. Januari ya mwaka 2016 akatoa EP ya pili kwa jina la 4 over 4. Akaviolate parole tena akadakwa. Akapigwa house arrest siku 90. Akaongezewa miaka 6 kwenye probation yake. Julai 2017 akatoa Wins and Rules album. Machi mwaka 2017 aliotandika mikono washikaji wawili airport huko Misu akadakwa tena. Na hii ni kutokana na kiuka masharti yake ya parole yake ya mara kwa mara. Mahakama ikamchoka. Novemba 2017 akapigwa mvua miaka 2 jela kwa makosa hayo hayo ambayo kila wakati amekuwa akiyarudia. Hii hukumu ikaileta pamoja community ya Blacks ikiongozwa na Jay-Z. Wakaanzisha kampeni wakaita Stand with Meek. Rick Ross akawa analipia mabillboard makubwa kama lile la Konde ambalo ameweka Kajala pale Kinondoni. Kuna Michael Rubin pia wakajoin. Ilipofika April ya mwaka 2018 Mwamba akatolewa jela. Alivyotoka jela akajoin forces na Jay-Z na Michael Rubin wakaanzisha initiative inaitwa Reform Alliance. Lengo la initiative hii ilikuwa ni kuangazia mfumo wa paro wa Marekani na kupunguza idadi ya watu walioko jela kwa sababu zisizo za msingi. Huyo ndiye mwamba anayeitwa Meek Mill. Kama unampenda, kama unapenda muziki wake, basi hiyo ndio historia yake. Mwamba ametokea katika maisha magumu sana, lakini baadaye akaweza kuwa nyota kinara kama vile Bongo Star. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Mimi naitwa Jimmy Godfrey. Siku njema iwe nawe, nakupenda sana na shukuru kwa muda wako wa kuweza kuisikiliza kiuzuri zaidi makala hii, japo sauti yangu kwa leo haiko vizuri. Nashukuru kwa muda wako.